ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa Shekhe wa wilaya Nyamagana, Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki, mwenyeji wetu, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Al-Ustadh Taha bin Bakari, viongozi wangu wa idhaa yetu tukufu ya Iqra, mwakilishi wa Shekhe wa wilaya ya Ilemela, wageni wetu waalikwa, kina baba na kina mama, kwa ujumla wenu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha sana, na ndiyo maana tulipenda ianze mapema ili ikiwezekana tuweze kudiriki sote, lakini kila jambo linapangwa na Mola. Hivi ndivyo alivyokadiria Mola wetu. Furaha yangu, nilikuwa namwambia hapa Shetani, namwambia Shendaki, namnongoneza, leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi hata nilikuwa nimesahau tena kama tumefikisha miaka 13 toka imeanza Radio Iqra. Naona kama jana hivi, lakini ndo siku kumbe zimekwenda. Na hii ni ishara pia kwamba safari yetu ya kwenda zetu akhera na yenyewe inasogea. Ni jambo la furaha sana. Pia nimefurahi kumuona Sheikh Hamza, japokuwa akaa mbali kule. Nimefurahika sana. Kwa uchache mimi niseme, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Amesema vizuri mtoto wetu Hamim, mchakato wa kuanza kwa Radio Iqra vinaweza kuandikwa hata vitabu 10 hivi, hatua kwa hatua, na zote tunazipongeza na kuzishukuru, na wote waliosimamia Radio Iqra tunawapongeza na kuwashukuru. Tulianza Jikusuta tukaisimamia, baadaye wakaja ndugu zetu vipenzi vyetu wa Mwenye Baraka Islamic Foundation wakaisimamia. Wote hao Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, kila mmoja amefanya kwa nafasi yake. Lakini wamekuja watoto wetu hawa kina Hassan, sisi tunawapenda sana hawa na kuwaombea Mungu. Ndani ya mwaka mmoja nadhani wamefanya kazi kubwa sana ya kuitia na kuiwekea uhai Radio Iqra FM. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na ile timu yenu ile. Ndio maana hata Sheikh hapa hapendi hata kuwaingilia ingilia, anasema wafanye vile wanavyoona inafaa. Kwa upande wangu mimi namuomba Mwenyezi Mungu, nikiwa na kina Sheikh Uthman tutaandaa hafla japo fupi ya kuwapongeza. Tutawaandalia hafla japo fupi ya kuwapongeza ndani ya wiki moja mbili hizi, tutaangalia siku gani, lakini itabidi na yule nani awepo, yule mtoto wetu anaitwa huyu ameimba hapa Mwajuma, lakini nani yule Gaddafi. Itakuwa hafla fupi, lakini itakuwa ina raha hivi. Sio jambo dogo. Tunaambiwa la in shakartum la azidannakum. Shetani itabidi wale kina mama wajikusuta wote wawepo. Mimi nakumbuka hii Radio Iqra, mbali ya juhudi za watu mbalimbali, lakini kina mama wana mchango mkubwa sana. Kwenye Jikusuta tulianzisha kitu kikaitwa Jikusuta na marafiki zake, ndiyo iliyochanga zaidi ya milioni 4, ikawa sababu ya kumleta na kushiriki na Mzee Ali Hassan Mwinyi hapo. Ni hela za kina mama. Hii Radio Iqra uwepo wake ni pesa za maana. Baada ya harambee ya Mzee Mwinyi ndio tukapata zaidi ya milioni 25 tulifanya pale BOT.
Lakini asili ni pesa za kina mama. Kina mama hongereni sana. Ndio maana sasa tutafanya hafla. Mimi na Sheikh Athmani, Sheikh Athmani piga ua, hakikisha tumeandaa hiyo. Na hao kina mama waliohudhuria hapa, unaweza ukaangalia miongoni mwao wachache wawili watatu na wenyewe wahudhurie. Maana wote hatuwezi, kwa sababu tunataka tukiifanya basi watu waweze kula, kunywa vizuri, tusikize kaswida, tumetulia, kila mtu kavaa vizuri. Siku itakuwa siku ya furaha sana. Itakuwa siku ya furaha sana. Kwa hiyo namtaja Sheikh Athmani kwa nguvu kwa sababu najua akiamua kulisimamia jambo linakuwa. Mimi kwanza naombeni radhi, nikimaliza hapa nataka Sheikh Athmani asikwepe, asimamie hili jambo mpaka liishe. Mpaka liishe. Radio Iqra inapita kwenye vipindi vigumu vigumu. Nyote ni mashahidi. Leo kuna baadhi ya watu wanaituhumu Radio Iqra kwamba inaweka waganga. Au nyinyi hamjasikia hizo tuhuma? Inaweka sana waganga. Lakini huyo Muislamu anayesema ana shule, hatangazi, yani halipi fedha Radio Iqra ili itangaze habari ya shule ya Kiislamu. Sio, mnanielewa? Yani huyo anayelalamika ana shule ya Kiislamu, yuko radhi aandike makaratasi, aandike mavitambaa, ayatie wapi? Barabarani, badala ya kulipa ile pesa ili Radio Iqra iweze kujiendesha. Na akija huku Radio Iqra anaomba apunguziwe. Ndio maana tunawapongeza hawa ndugu zetu wa IDF. Mungu awalipe kheri kina Sheikh Hamza. Pamoja na mitihani walionayo, lakini nimeshangaa wamekuja Radio Iqra wanaomba watangaziwe baadhi ya shule zao. Na mimi naomba tuwaunge mkono. Natoa wito shule za Kiislamu, tangazeni matangazo yenu kwenye Radio Iqra. Unalalamika tu inaweka waganga, inaweka waganga. Sasa wewe unasaidia nini? Au unaoita waganga ndio wanaowezesha Radio Iqra leo? Leo mimi nina mtu amenipa ushuhuda, kanipa ushuhuda. Mzee mmoja yuko Sagara pale. Anaambia Sheikh, mimi kile ikifika saa 6 usiku nafungua zangu Radio Iqra, nalala nasikiliza Qur'ani mpaka alfajiri. Anasema mimi nilikuwa silali usiku mapaka ama nini, lakini nikifungua Radio Iqra shwari kabisa, usingizi mzuri. Waislamu mnataka nini? Tuache mambo ya madhehebu, mambo ya taasisi. Nilikuwa naongea na Sheikh Abu Idi, namtaja kwa jina. Nikamwambia Sheikh, ile Radio Iqra kwa sababu inasoma kaswida, inafanya nini, pigwa pigwa vita. Akaambia Sheikh, anayepiga vita Radio Iqra hana akili nzuri. Anasema mimi ile Radio Iqra hata kama ingekuwa inapiga ndombolo ya solo, lakini madhali ina dakika moja anatajwa Mungu naipenda. Sijui umeelewa msamiati? Yaani hata kama ingekuwa inapiga ndombolo, lakini madhali ina dakika moja anatajwa Mola naipenda. Sasa ile Radio Iqra kutwa nzima ni aya, hadithi, hivi hivi, lakini bado kuna mtu bado anaona twaifanyi. Oh, msiweke waganga. Afu hao waganga unakataa hapa hadharani hutaki waganga, lakini tukikufuatilia unaenda kwa hao waganga. Hawa waganga ndio wanaifanya Radio Iqra isimame. Lazima tuwe wa kweli. Haya, leo tumechanga hapa. Toka tumechanga hawa wanataka milioni 2 na laki ngapi? Na laki 4, si ndio hivyo? Mpaka sasa laki 5 haijafika. Msoleni Mtume. Tuwasaidie vijana hawa, wanafanya kazi ya kujitoa, hawana mshahara. Hapo unapowaona hawalipwi mshahara. Zamani sijui kama ipo siku hizi, tulikuwa na ile Iqra Salam Club. Mzee nani yule alikuwa mwenyekiti? Wote watafuteni wale elimu. Hasani wewe mwepesi, unaweza kuandika kitabu kizuri cha historia. Kuna watu wale kina mama nani wale? Mama Shairoz. Kuna mama mwingine yuko Nera hapa anaitwa mama nani? Mama Uhadi. Na wakumbuka wote wale. Wale walifika mahala mpaka watoto, yani watangazaji wanaletewa futari ofisini, wanaletewa chai, wanafanywa hivi. Naamini tutafika, tutarudi tena pale, tutarudi inshallah. Hao wamejipanga vizuri. Na hata hii hatua ya hapa nyewe kuhudhuria, sisi tunaipongeza sana. Labda niwaulize waliokuja kwa kusikiliza kwenye Radio Iqra wanyanyue mikono. Yaani waliokuja kwenye shughuli hii taarifa yao wameipata kwa kusikiliza Radio Iqra wanyanyue mkono.
Mmeona eh? Maana yake namna radio inavyosikilizwa. Waliokuja wakuletewa kadi nyumbani kwao wanyanyue mkono. Yaani yeye alikuwa na taarifa ile aliletewa kadi nyumbani. Nyanyua mkono. Wawili sijui watatu. Na sijui hata kama mlitoa kadi. Lakini wote wamekuja kwa sababu wanasikiliza nini? Radio Iqra. Mnasikiliza redio. Na hichi ni kipimo kwamba redio inasikilizwa. Sasa juhudi iliyopo sio kuwavunja moyo. Juhudi iliyopo ni kuwatia moyo. Kama una ushauri kwamba kuna mganga fulani anatangaza vibaya, anasema ya ovyo, si ulete ushahidi. Lete ushahidi. Hakuna mganga. Sisi kama BAKWATA tuna baraza la mashehe mkoa. Shehe wa wilaya awe na baraza la mashehe wilaya, wanasikiliza. Yaani tutaachia tu chombo cha dini kiende tu hovyo hovyo? Haiwezekani. Kwa hiyo na hii radio kama nilivyosema ni yenyewe kina mama ndio waliochanga milioni 4 mwaka 2010, sijui 2011, 12. Milioni 4, hebu ona za wakati huo. Sisi tumeleta fikra, wakachanga zile fedha ndio zikaenda kumleta Mzee Ali Hassan Mwinyi chini ya mwenyekiti wa mama anaitwa Dezi Suleiman. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mama Sada Salma Saidi. Kuna mtu anaitwa Sheikh Rashidi, kina Bainuru. Hao ni watu wamefanya kazi kubwa kina mama hao. Kwa niaba yenu siwezi kuwataja wote. Sasa leo Mwenyezi Mungu kawatoeni nyie. Nimeambiwa pale kuna wale mnaitwa mashujaa. Wala msiogope, nyie mashujaa kweli. Nimeambiwa kwamba mko zaidi ya 60, mmefanya kazi kubwa kufanya hili tukio liwepo. Na nitumie nafasi hii kushukuru halmashauri ya jiji. Naomba shukurani zangu zifike kwao. Namshukuru sana Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji, namshukuru sana meya wa jiji, baraza la madiwani, watendaji kwa kutupa ruhusa ya kuja kukaa hapa kwenye ukumbi huu na kufanya mambo yetu. Tumesikiza kasida nzuri nzuri, tumesikiza mawaidha, tunachanga michango yetu kwa ajili ya chombo chetu, na inshallah tutafanya makubwa zaidi kuliko haya. Tusemeni inshallah. Kwa umoja wetu, wito wangu kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, na waomba Waislamu wa mkoa wa Mwanza tuendeleze utulivu katika mkoa, tuendeleze umoja katika mkoa, tuendeleze mshikamano katika mkoa. Tusikubali kufarakanishwa na kugawanywa kwa sababu yoyote, isiwe madhehebu wala taasisi. Mungu wetu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tunaweza kupishana kwenye baadhi ya mitazamo, na huwe ni kanuni, wala yazaluna mukhtalifin. Tunaweza tukakhtalafiana katika baadhi ya mambo, lakini hatutakiwi sisi kuvunjiana heshima, kutukanana kwa sababu labda ya madhehebu au taasisi au mitazamo ya fikra. Sote tushike kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti ya kujielekeza kwenye maendeleo, kwenye kujenga uchumi, mahusiano mema. Lakini wakati huo huo tusisahau sisi kama Watanzania kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Tuhakikishe sisi, na radio ni kitu kikubwa sana. Radio Iqra itumike vizuri, watangazaji. Maana siku hizi heshima za watu zinavunjwa kwenye vyombo vya habari. Siku hizi kila kitu mtandaoni. Siku hizi kila mtu mwandishi wa habari. Ukiwa tu na simu na yeye mwandishi wa habari, anaweza kurekodi akatuma habari. Siku hizi kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa ufundi wa kusema uongo. Yaani ana uwezo wa kusema uongo na anajua ni haramu, lakini akishasema uongo ana uwezo wa kuapa kuhusu ule uongo, na bado ukimbishia ana uwezo wa kulia. Yaani anajua anachosema ni uongo, si ndio hivyo? Na ukimwambia bana hiyo sio kweli, anaweza kuapa wallahi, tena kwa ujasiri, lakini anaweza kwenda mbele zaidi akalia. Yaani anasema uongo na analia kwamba kuna watu Mungu kawapa professional hiyo, na wanajua alkidhbu haramu walau kana, uongo ni haramu hata ikiwa utani. Yaani mtu anaweza kumzulia mtu jambo unataka utake, na analia wakati anajua anakuzulia. Anasema uongo, anaapa. Sasa sisi kama Waislamu tuendelee kuwa kitu kimoja, tujenge mshikamano. Mimi nimefurahishwa sana na shughuli ya leo ya Radio Iqra kuandaa shughuli ya adhimu kubwa nzuri, na inshallah sisi kama viongozi wa baraza Kwa kuunga mkono Jukusuta, mimi na shekhe wa wilaya tutaandaa kihafla chetu kizuri, tutawaita vijana wetu tuwapongeze, lakini tutawaita baadhi ya wasikilizaji wetu watukufu tuje tuwapongezeni, lakini tuyashike hayo: mshikamano, umoja, kuvumiliana, kustahamiliana, na redio isitumike kwa ajili ya kuvunja amani kama ambavyo tunavyoelekeza, kama vile tunavyoelekeza redio, mitandao hii ya kijamii. Hata redio yetu ina mtandao wake, ina online yake, inaitwa Iqra Online TV. Watu waliostaarabika wakawa hawana chombo cha habari. Nitaka niseme sana leo kuhusu vyombo vya habari, umuhimu wake. Leo nitaka nieleze sana, lakini muda unanibana na tayari na wageni mahala, nataka nikazungumze nao. Lakini nataka niwaambieni hakuna kitu muhimu kama vyombo vya habari au chombo cha habari. Shekhe ameeleza hapa, ni jambo kubwa kabisa. Sisi wakati bado Afrika ni vurugu vurugu, kila ukisikia mapinduzi kwenye nchi watu wanaenda kuvamia nini? Kitu cha kwanza wanavamia redio. Kwa hiyo redio ni kitu muhimu sana. Ndio maana pale unapokuingia on air lazima pale utakuta kuna mlinzi. Hatuwezi kuwa tunalalamika hatuna maendeleo, hatuna hata vyombo vya habari, watu wetu hawaambii chochote. Utamaduni leo umeharibika, mila zetu zimeharibiwa, mmomonyoko wa maadili unakuwa. Leo redio inaweza kuwa ni shekhe kuliko shekhe. Kuna mtu leo anasema mimi nafunga kwa mwezi wa Saudia. Ukimuuliza bana ushahidi, sasa nilisikia redioni. Siku hizi ushahidi nilisikia kwenye TV, chombo cha habari. Kwa tunataka redio Iqra ifike hapo, muwe na nyie. Sasa badala ya kuleta vitu vya uongo, mlete vitu vya ukweli. Mashekhe mnao. Kwa hiyo wito wangu pia ni huo niliowaambia kwamba tuendelee kujenga amani ya nchi, tudumishe amani ya nchi, lakini pia tumuombee rais wetu. Tunapokuwa Waislamu na redio iwe na vipindi maalum vya kuelezea pia hata mazuri ya serikali. Tumeambiwa hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani. Tuelezee mazuri ya serikali, mazuri anayofanya Mama Samia, kazi kubwa anazozifanya, lakini tuelezee mazuri yanayofanywa na BAKWATA. Maana kuna mtu yeye akiamka asubuhi BAKWATA haifai, BAKWATA wezi, BAKWATA. Sasa unamuuliza tulikuibia nini? Yaani kuna mtu ili awe shehe mzuri lazima aitukane BAKWATA. Nikata huko kwenye mambo, lakini ndio hivyo, Mungu ametuweka kwenye nafasi hiyo BAKWATA. Ukija kwenye mpira mtu hawezi kuwa mpinzani mzuri mpaka apambane na Simba na Yanga. Si ndio hivyo? Hata kwenye siasa huwezi kuwa mwanasiasa mzuri mpaka uishambulie CCM. Si ndio hivyo? Ukija kwenye dini huku mpaka huwezi kuwa mjanja wa kusema mpaka uitukane BAKWATA. Mtu asema BAKWATA haifanyi kazi, BAKWATA haifanyi kazi. Shehe wa BAKWATA toka asubuhi mpaka jioni yuko ofisini anawasikiliza Waislamu. Anahukumu kesi za ndoa, mirathi, talaka. Shehe wa BAKWATA huyo. Ataja shehe wa taasisi nyingine nani anafanya hivyo? Acha mambo ya hospitali, shule nini, chukua hiyo tu. Shehe wa BAKWATA yeye ndo anafika ofisini kila siku anasikiliza mirathi, ndoa, mirathi, talaka. Yaani raha zenu zote huwa zinamuishia adhabu yake shehe wa BAKWATA. Lakini hiyo inaonekana sio kazi hiyo. Hawafanyi kazi hao, matapeli tu. Kutwa yuko ofisini. Si mnanielewa? Shehe wa BAKWATA hivyo. Sikwambii mashehe wa BAKWATA, BAKWATA ndio ina misikiti mingi kuliko msikiti taasisi yoyote. Na huyu shehe wa BAKWATA ndio anayesalisha sala 5 kwa siku. Manake wao ndio maimamu, ndio wanaosalisha, ndio wanaokimu swala. Afu sasa hawafanyi kazi. Kanakuja ka taasisi kamoja, kanachukua vyombo vya habari kama 7 hivi. Kamechimba kisima hichi kimoja, lakini kachukua tu vyombo vya habari 7, afu anatangaza taasisi ya Jumatul Khair wal Hayya inatangaza na inachimba kisima. Wewe ndio hiyo ndio taasisi. Wallahi hao wanafanya kazi, BAKWATA wamekaa kula tu. Kakisima haka. Sasa haya yanatakiwa yasemwe mpaka sasa 2023. Hivi tunavyozungumza tumeleta mkakati wa kujenga vituo 7 vya afya. Hivi tunavyozungumza kituo cha Ilemela kiko kwenye kimemalizika OPD, tumeshapiga bati. Hivi tunavyozungumza kituo cha Sengerema tuko kwenye kupiga bati, tumemaliza maboma, sasa tunapiga bati. Tunataka bandari 11, tumeshapata bandari 5.
Na tumepata mbao zote. Hivi tunavyozungumza kituo cha Kishiri tumemaliza utaratibu wote wa hati na kila kitu na ridhaa za ujenzi, na tumeshatoa tafali zaidi ya 1000 kwa ratio ya tafali ya mfuko tafali 25, na wilaya zingine zinaendelea. Tunajenga maofisi BAKWATA hiyo sasa haifanyi kazi. Sasa Radio Iqra ndio mseme haya, tutawashangaeni shughuli. Shehe wa mkoa anaenda sehemu hamna chombo cha habari, alafu na nyinyi mnajiita radio ya Kiislamu. Sasa radio mimi kueleza habari za BAKWATA. Tumerudisha uhai wa maulidi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Mwanza inaongoza kwa maulidi za Mtume, anaswaliwa Mtume. Mtu mmoja anasema unajua wapoteza hela tu wale. Tunapoteza hela, tunajenga na vituo vya afya. Alafu tukipoteza hela si zetu bwana. Sisi tumefahamiana. Tunajenga misikiti. Ukienda Kisesa tunajenga msikiti wa gorofa. Gorofa 3 hivi tumeshamaliza 2. BAKWATA hiyo. Sasa Amimu hamuelezi haya mambo. Kazi maneno tu wanakula. Sasa tutafanya, tutakula kweli? Tunakula. Sasa tutafanyaje? Tutaishi bila kula? Qulil haqa walau kana mura. Semeni kweli japo ya uchungu. Sasa tunataka Radio Iqra mfike mahala mueleze mafanikio yanayofanyika hasa ndani ya mkoa wa Mwanza. Tunanua mashamba. Tumefanya juhudi mbalimbali za kuleta maendeleo katika mkoa. Tutaeleza kwa sababu mwaka huu BAKWATA inatimiza miaka 55. Mnatakiwa muwe na vipindi maalum vya kuelezea. Hiyo Jukusuta lazima muelezee kazi iliyofanya Jukusuta. Ndio chombo kimeleta Radio Iqra. Ni chombo kimejenga misikiti. Ukienda Buhongwa kule kuna kitu kinaitwa Ribatul Ulum. Ukienda Nyegezi kuna kitu kinaitwa Sharif Said al-Bidhi. Kazi ya Jukusuta hiyo. Alafu ndo Kabeke hana anachofanya. Mimi na wenzangu watu tumefanya mambo makubwa sana. Hatujisifu, la fakhar. Hatujisifu. Sasa hayo tunataka Hamisi yaelezwe. Kwa kuna kipindi maalum kinaelezea, kinaangazia Uislamu kanda ya Ziwa au kinaangazia Uislamu mkoa wa Mwanza. Kwa na hicho kipindi. Tulikuwa na zamani na vipindi vinaitwa Mizanu Dhahabi. Nasikia bwana. Mje tuwaeleweshe kwa vitu vingine. Maana vingine sio kama kila kitu mnacho. Nasikia bwana Hassan. Kwa hiyo mimi bwana nasema hii Radio Iqra sasa imefika wakati wake, ifanye kazi kweli. Nimefurahi, nafikiri mpaka mtu anasema mimi Mr. Iqra. Yaani mtu mwenyewe anasema mimi naitwa Mr. Iqra. Maana ni mapenzi kiasi gani alichonacho na chombo hichi. Sio jambo dogo. Kuna kitu kinaitwa ismu laqab au nickname. Sasa huyu anajipa mwenyewe, sasa mimi naitwa Mr. Iqra. Msoleni mtu. Sio kitu kidogo. Sasa hawa watoto sisi tumeshaelekeza kule kwenye Jukusuta, hawa vijana wetu tuwaachie wafanye kazi. Wapewe uhuru kabisa kabisa. Mzee Toa pale nawaambia Sheikh Toa tumeshakuwa wazee barizika. Tuachie kina Hasani, kina Hamisi, kina Sababa, sisi tunawaongoza. Hapa piteni, hicho acheni. Fanyeni hivi. Hilo mahala pazuri. Kwa hiyo mimi nasema shughuli ya leo ni nzuri sana. Na Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri nyote mliohudhuria. Na michango isishie hapa. Sheikh Athmani hata wakati anatoa vyeti hapa kwa niaba yangu, wale mashujaa kila mmoja atakuwa anasema mimi nitafanya hichi, mimi nitafanya hichi, mimi nitafanya hichi. Lakini pamoja na sadaka hii tulizotoa hapa, sio anafanya. Hapo anafanya vitu kwa dalili. Kila anachokisema anatoa dalili. Mtume kasema hivi, Mungu kasema hivi. Huyu Abul Hasan anasema Mtume kasema hivi, Mungu si nani anasema. Haya, wale wengine tunawasikia sikia wale wanataja mitishamba, na mitishamba sio tunayotumia kila. Hata baadhi ya dawa hii unaona vidonge vya hospitali, baadhi yake ni mitishamba tu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Haya, Sheikh wetu wa mkoa huyu baada ya kutuwaid hapo sasa, kwa sababu na majukumu mengi, mkoa wote wa Mwanza uko chini yake kwa masuala ya kidini.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.